Mimi naitwa Ali Maulidi Njiwa. Nashukuru sana mwenyekiti wetu wa kijiji ametolea mimi msaada kwa niaba wanawake ambao wanazunguka na watoto baa usiku. Nimeshukuru sana na walichapwa. Nimeshukuru sana kwa swala kama hilo,
Wewe mke wako alichapwa kwa sababu gani?
kwa sababu kuzunguka na watoto baa,
Kwa nini alikuwa anafanya hivyo?
sababu anafanya hivyo kwa sababu yani haeleweki hata sababu yake, yani kwamba yeye ndo akachapwa na mwenyekiti wa kijiji jana usiku
Alikuwa anafanya hivyo kwa muda gani?
kwa muda mrefu sana, mpaka kisheria ikaamua kuchukua maamuzi ya kuchapa. Sasa ndio kwamba hawasikii wakiambiwa. Kwa hiyo sasa ikabidi wafanyaje, mwenyekiti wa kijiji aingilie katikati na balozi nani, unaambiwa kila siku wafanye hiyo tabia wasizoee, hawasikii. Kamatwa akachapwa jana usiku.
Alichapwa ngapi na alikuja akiwaje?
Tulia basi.
Alichapwa fimbo 15 jana. Walikuwa wawili na kiongozi wetu ambaye ni balozi ambaye ni mwanamke pia, naye pia alikuwepo. Walikuwa na wasingiza usiku. Walichapwa usiku muda wa saa 3.
Baada ya kuchapwa,
Hata kuchapwa ndo akakimbizwa kwenda nyumbani.
alipokuja nyumbani ulimpokeaje?
Fika nyumbani akaambia kwamba mimi nilimkuta yeye, mimi nilimkuta ameshalala. Yuko ameshalala. Nikamkuta yuko pale amekaa. Sasa nikaona haya basi, hakuniambia chochote kile. Ila kesho yake asubuhi ndo nikapata taarifa na uongozi wa kijiji.
Mimi ni Moses Munuo, mwenyekiti wa kijiji cha Sanya Hoye. Nafikiri jana tulikubaliana na wale watu wenye mradi wa TASAF baada ya kugundulika kwamba kuna baadhi wamekiuka na kuzitumia zile fedha isivyo. Basi tulikusanya wale wadau wote wanaohusika na ule mradi na wakakaa wakakubaliana kwamba endapo mtu yeyote atazitumia zile fedha kitofauti na utaratibu, basi serikali ya kijiji ikiongozwa na mwenyekiti pamoja na wale wanaonufaika na mradi ule, basi wameazimia kwamba watatandikwa fimbo 10 na wakiendelea basi tutawaondoa kwenye mradi. Na hii ni kufuatia kwamba kuna baadhi ya majina yaliyoondolewa kimakosa na ikabidi sasa tuje tukae tujue tatizo ni lini. Kwa hiyo sisi kama kijiji na serikali ya kijiji tumesema hakuna mtu mwenye uwezo wa kuwaondoa kwenye mradi isipokuwa ni sisi kama serikali, baada ya kuona kabisa imeshindikana. Na sababu ya kufanya kwamba wapate adhabu, tumeona kwamba ukiendelea kuwaondoa bado unaendelea kuleta umaskini, na ule mradi sababu yenyewe itakuwa kwamba haina maana yoyote. Kwa hiyo tumeamua kwamba wale watu waadhibiwe na wale wale wenye kusimamia ule mradi, kwa maana kwamba wale walengwa wenyewe wamefanya makubaliano na wamejikomiti kwamba ile adhabu wataitoa wao, na baadaye sasa wakiendelea basi hatua za kuwaondoa sasa wataondolewa. Ile faini ya 50,000 hatukuiweka kwa sababu wale kwanza 50,000 hawana, wale wanasaidiwa. Kwa hiyo adhabu ya kwanza ni kuwajibisha kwa kuwatandika na kuwapa elimu. Pia tumepanga kila mwezi sisi kama serikali ya kijiji lazima tutembelee kaya moja baada ya moja, baada ya wao kupewa fedha na kuhakikisha kwamba hizo fedha zinafanya kazi. Kwa hiyo hilo ni azimio la jana na wote wameweka sahihi, na hatujakiuka haki za binadamu kwa sababu ni adhabu walioiweka wao na sisi kama serikali kuisimamia. Pili, kwenye kijiji chetu tuliazimia kufanya adhabu ile ya fimbo 15 na faini ya 50,000. Tayari wiki iliyopita tumeshaanza utekelezaji na tayari waume wa wale watu ambao walishatandikwa wamekuja kuishukuru serikali kwa kitendo cha kuweza kuwasaidia na kusaidia zile familia.